Ndugu washiriki, mafunzo haya yameandaliwa mahususi kwa ajili yenu ili mpate ufahamu wa masuala mbalimbali yanayohusiana na ufuatiliaji na tathmini serikalini na kutoa maoni, ushauri na mapendekezo juu ya namna bora ya kuboresha huu mfumo serikalini. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na changamoto nyingi katika utoaji wa huduma, huduma zinazotolewa haziridhishi katika baadhi ya taasisi, kiasi kwamba huduma hizo hazilingani hata na thamani halisi ya rasilimali za umma zinazowekezwa katika taasisi hizo. Kumekuwa na mchango mdogo wa baadhi ya taasisi za umma zinazozalisha katika mfuko mkuu wa serikali, na wakati mwingine taasisi hizo kuendelea kuwa tegemezi kutokana na uzalishaji usioridhisha, tija ndogo na ukosefu wa vipaumbele katika mipango ya taasisi hizo. Sawa, tunasema ni wizara pamoja na taasisi ambazo ziko chini yenu. Naamini kabisa kwamba na nyie mnatathmini pia taasisi, wanajitathmini wenyewe, lakini nyie kama wizara pia mnatoa tathmini yenu. Ndugu washiriki, pamoja na serikali kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma, kuongeza uwajibikaji na tija kwa kuweka mifumo mbalimbali ya kimanagement, bado utekelezaji wa mifumo hii, hasa huu wa tathmini na ufuatiliaji na tathmini, haujafanikiwa sana kutokana na kukosekana kwa mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini. Uwepo wa mfumo jumuishi na wa ufuatiliaji na tathmini utaiwezesha serikali kupata taarifa sahihi kwa wakati mwafaka na kutoa maamuzi yanayotokana na ushahidi wa taarifa za ufuatiliaji na tathmini, evidence based decision making. Ndugu washiriki, serikali kwa kutambua umuhimu wa ufuatiliaji na tathmini imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba mfumo huu jumuishi ambao nimeusemea unajengwa, unaimarishwa na unatumika ipasavyo katika wizara zote na taasisi zake.